Inaonekana kabisa kwamba uchumi wetu wa nchi ya Tanzania unaendelea kuimarika zaidi na zaidi, na hii ni kutokana na ripoti zile za Benki Kuu ya Dunia pamoja na Shirika la Fedha la Kimataifa IMF. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho kutokea kwa Mheshimiwa Waziri Nchemba. Kama una swali lolote pia inabidi tuendelee kuulizana hapa baadaye baadaye.
Taarifa ya Benki ya Dunia na taarifa ya IMF pamoja na taasisi zingine za masuala ya kiuchumi kwamba uchumi wa Tanzania uko pazuri na unaendelea katika mwelekeo mzuri. Hatua hasa ambazo zimesaidia mtaweza kuona ni zile ambazo Mheshimiwa Rais alizichukua katika kupunguza makali ya matatizo ya kiuchumi duniani, zikiwemo hatua zile za kutoa ruzuku kwenye mafuta, kutoa ruzuku kwenye mbolea, kutoa ruzuku kwenye vitu vya mahitaji ya lazima kama mafuta ya kula pamoja na unga wa ngano, na kuelekeza fedha nyingi katika sekta za uzalishaji, kilimo, mifugo, uvuvi pamoja na wafanyabiashara wadogo wadogo. Lakini kingine ambacho pia kimejitokeza na kimechukua sehemu kubwa katika matarajio makubwa ya uchumi wa Tanzania kukua ni mabadiliko ya baadhi ya sheria ambazo zinatengeneza mazingira bora ya uwekezaji na zinazotengeneza mazingira bora ya ufanyaji biashara ndani ya nchi.
BT Busy Traffic.
Here we go.
2023. Tupo vizuri. Tupo vizuri.